Jiunge nasi hapa hapa
Rombo Mission TV.
Daudi aliyetoa redio hii anaitwa Pardon Kikiwa. Nitatamani tukufungulie kidogo haka karedio, ni kadogo lakini kanaweza kakakufaa, ili baada ya kusikia we mwenyewe utoe neno la shukrani kwa aliyenunua redio hii. Hivyo tunakwenda kuifungua ili uweze kuisikiliza kwa muda wa dakika kama 5, kisha utatoa neno la shukrani. Mungu akubariki sana Mzee Daudi.
Asante.
Okay.
Lilitoka wapi? Ni rahisi kidogo ila kina ugumu kidogo. Badiliko lilitoka wapi? Badiliko lilitoka wapi? Hapo ndipo kwenye swali kubwa, kwamba kama yote tumeyaona ya kwamba Mungu aliweka siku moja akasema hiyo nimeihifadhi. Mnakumbuka jana tulipokuwa tunaangalia somo hili tukaona kwamba kuna maeneo ambayo watu wanaruhusiwa kutumia kucheza, kufanya nini, lakini kuna baadhi ya maeneo hata kiserikali unaambiwa yamehifadhiwa. Unakumbuka ile kanuni ya jana eh? Mahali hapo pamehifadhiwa.
Redio hii ambayo tumemletea Mzee Daudi, unaweza pia kupata kwaya. Kwa hiyo Mzee Daudi atakuwa akisikiza kwaya. Tumemwekea memory.
Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee. Uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Mchezo.
Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tumekamilisha kile ambacho tulikuwa tunatamani Mzee Daudi akipate. Sasa Mzee Daudi, zamu ni ya kwako. Kwanza labda tukuulize swali moja. Unajisikiaje kupata hii redio?
Nimejisikia vizuri kwa sababu nilikuwa na ukimya wa miaka 8, nikiwa ni mkimya kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda naona mtu wa kuniongelea kwa muda wa nusu saa, kupewa chakula na kulala. Kwa hiyo shukrani yangu ni kubwa sana.
Sasa si tutafikisha shukrani zako kwa muhusika. Na nadhani pia hata yeye mwenyewe atafurahi kwamba alichokifanya kimefikia. Humo ndani sasa tumeweka mahubiri, unaweza ukayatumiaje katika kuwashuhudia majirani, kwa sababu kiu yako ni kuwashuhudia majirani.
Haya mahubiri yaliwekwa ndani yake.
Ndio.
Wakati wa kujisikiliza mimi mwenyewe binafsi, ni lazima nijaribu kukaa sehemu wazi ili majirani zangu nao waweze kupata habari ya neno la Mungu.
ambayo watu, Amina.
Na lingine namshukuru huyu alinipelekea hiki chombo.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa mkimya wa muda wote wa miaka tangu mwaka wa 2000 na mpaka leo. Nampa shukrani kubwa sana. Mungu azidi kumzidishia neema na utaratibu wa shughuli yake.
Jiunge nasi hapa hapa
Rombo Mission TV.
Wapendwa Watazamaji na wasikilizaji wetu wa Rombo Mission TV, ninashukuru sana kupata tena nafasi nyingine katika siku ya leo kumtembelea mzee wetu Mzee Daudi ambaye tulimtembelea mwezi wa 9 tukiwa katika visitation kuwatembelea washiriki ndani ya kanisa la Useri, na hivyo tulipokuwa tukizunguka na wazee wa kanisa tulibahatika pia kumtembelea Mzee Daudi na tulimkuta akiwa mwenyewe. Mzee Daudi ni mzee ambaye naweza nikasema ni mzee wa imani ambaye alipokea imani katika changamoto kama ambavyo anaweza akawa anaeleza mwenyewe, lakini baada ya kupokea imani katika changamoto akiwa anaona, kwa bahati mbaya katika safari ya maisha ya kiroho macho yake yalipata tatizo na akawa haoni tena, akawa mlemavu wa macho, na mara nyingi anakuwa yuko peke yake. Na tulivyofika hapa tukamuona ni mpweke sana, ndipo tulipotoa tangazo hili mwezi ule wa 9 kwamba Mzee Daudi anatafuta angalau aweze kupata chombo kitakachomsaidia yeye kusikiliza neno la Mungu, lakini pamoja na kulisikiliza hilo neno la Mungu, alitamani pia chombo hicho ambacho hata kama ni karedio kadogo angekapata kangemsaidia pia kuwahubiria majirani ambao Mzee Daudi anaishi tu na mtoto wake ambaye naye pia ni wa makamo, ambaye ndio anamhudumia, anampikia na kufanya kazi nyingine zote, yuko peke yake na ukoo ni kama umemtenga kwa sababu ya imani. Hivyo aliomba kupitia Rombo Mission TV wafadhili au watu wote ambao wanaweza wakamsaidia apate redio, na sisi kama Rombo Mission TV tulitoa clip ile ya kwake na ikasikilizwa na baadhi ya watu. Kwa bahati nzuri, baada ya muda mfupi tu tulivyokuwa tumeitoa ile klipu, alipatikana mtu wa Mungu mmoja ambaye alijitolea na alikuja inbox akaniuliza hiyo redio ni shilingi ngapi? Nikamwambia hiyo redio inaweza ikagharimu 90,000. Na baada ya kumwambia kwamba inaweza ikagharimu 90,000, hakuchelewa, alituingizia kwenye akaunti ya kanisa shilingi 90,000. Katika kutafuta tafuta namna ya kuipata hii redio, ndipo tulipokwenda kutafuta redio ndogo inaweza ikamfaa mzee. Kwa bahati nzuri tukakuta redio inauzwa 30,000. Kwa hiyo tukabaki na faida ya 60,000. Tulivyopata hii redio 30,000 tukainunua, tukanunua memory ya shilingi 30,000 ambayo tumeiwekea mahubiri. Ile 30 iliyobaki tukaona sasa nyumba ya mzee Daudi haina umeme, unaweza ukaiona ya kama jinsi ambavyo inaweza ikaonekana halisi ya hii nyumba. Hii ndio nyumba ya mzee Daudi na haina umeme. Japo redio yenyewe ni ya kuchaji, lakini inahitaji umeme. Tukaona katika ile 30,000 iliyobaki tuende tukaanze process za kumwekea mzee Daudi umeme kwenye nyumba yake. Lakini amejitahidi, shamba lake unaweza ukaliona hili ambalo anapata ndizi humo ndani, lakini katika ndizi anazopata anauza, anapata hela ya kula, na katika hela ya kula amejitahidi kununua mawe ya hayo mawe, na mawe hayo anatamani pia ajenge nyumba ambayo inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuomba wafadhili wowote watakaoweza kumsaidia mzee katika uzee wake na imani alionayo, ili kwamba aweze kujisikia ana amani moyoni mwake kama watapatikana. Kingine ambacho tunatamani sasa kushukuru ni kumshukuru kwa nia njema kabisa aliyetoa msaada wa mzee Daudi kupata redio hii, na si mwingine bali ni mtumishi mwenzetu, mwazini msaidizi wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, kaka yangu Pardon Kikiwa. Alipoona klipu akaumia, akatoa 90,000 mara moja, ambazo sasa zinaleta amani kwa moyo wa mzee Daudi.
Kwa hiyo mzee Daudi, aliyetoa redio hii anaitwa Pardon Kikiwa. Nitatamani tukufungulie kidogo haka karedio, ni kadogo lakini kanaweza kakakufaa, ili baada ya kusikia we mwenyewe utoe neno la shukrani kwa aliyenunua redio hii. Hivyo tunakwenda kuifungua ili uweze kuisikiliza kwa muda wa dakika kama 5, kisha utatoa neno la shukrani. Mungu akubariki sana mzee Daudi.
Asante.
Okay.
Lilitoka wapi? Ni rahisi kidogo, ila kina ugumu kidogo. Badiliko lilitoka wapi?
Hii hapa redio.
Badiliko lilitoka wapi? Hapo ndipo kwenye swali kubwa, kwamba kama yote tumeyaona ya kwamba Mungu aliweka siku moja akasema hiyo nimeihifadhi. Mnakumbuka jana tulipokuwa tunaangalia somo hili tukaona kwamba kuna maeneo ambayo watu wanaruhusiwa kutumia kucheza, kufanya nini, lakini kuna baadhi ya maeneo hata kiserikali unaambiwa yamehifadhiwa. Unakumbuka ile kanuni ya jana eh? Mahali hapo pamehifadhiwa. Leo hii hata kama ukisikia sikia kidogo kwamba kuna wakati watu wamevamia viwanja, unaambia amevamia kiwanja ambacho kimehifadhiwa kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo kumbe Mungu kuna wakati na yeye pia ameweka siku fulani, yani siku moja hii akasema hii ndiyo ya kwangu, imehifadhiwa. Badiliko hasa lilitoka wapi? Badiliko lilitoka wapi? Hilo ndilo swali la kujiuliza, kwamba badiliko hivi lilitoka wapi? Badiliko lilitoka wapi? Ndio swali kubwa sana.
Lakini pia redio hii ambayo tumemletea mzee Daudi, unaweza pia kupata kwaya. Kwa hiyo mzee Daudi atakuwa akisikiza kwaya. Tumemwekea memory humu ndani yenye mahubiri mbalimbali ya satellite yaliyohubiriwa na watumishi mbalimbali wa Mungu, mahubiri 18, lakini kwaya nyingi, na bado tunaendelea kuongeza mahubiri ili mzee katika hali yake ya ulemavu wa macho awe anapata uzoefu zaidi wa kumpokea Bwana kila siku katika moyo wake. Lakini pamoja na hayo, majirani wanaomtembelea atakuwa na fursa ya kuwahubiri kwa hayo.
Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Tunachozungumzia ni swala la wokovu, chagua uzima, usizubaishwe nazo raha za dunia ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu, ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozo
Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tumekamilisha kile ambacho tulikuwa tunatamani mzee Daudi akipate. Sasa mzee Daudi, zamu ni ya kwako. Kwanza labda tukuulize swali moja. Unajisikiaje kupata hii redio?
Nimejisikia vizuri kwa sababu nilikuwa na ukimya wa miaka 8 nikiwa ni mkimya kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda Naona mtu wa kuniongelea kwa muda wa nusu saa, kupewa chakula na kulala. Kwa hiyo shukrani yangu ni kubwa sana.
Unamwambia nini huyu aliyetoa ufadhili wa redio hii ambaye anaitwa Pardon Kikiwa?
Mimi nikiwa ni mshirika wa kanisa la Useri, nilibatizwa mwaka wa 2000, nimesahau.
Ndio. 2000.
Nilibatizwa mwaka wa 2000, nikaendelea na hali ya ushirika kwa muda wa miaka 13.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikiwa katika ule mwaka 13, basi ndio nilianguka kitandani.
Mm. Mm.
Na kuanzia 13 hiyo nilikuwa ninashiriki na washirika wengine mambo ya ujenzi na mengineyo.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kuanguka kitandani,
Uliangukaje? Yani ulipata upofu?
kwanza niliugua mwili mzima kwa muda wa miezi 6,
Ehe. Mhm.
nikawa macho yalikuwa naona.
Mm.
Sasa baada ya miezi 6 kawa sasa ile lensi ya macho ikaenda ikipungua kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Baada ya mwaka wa 3 ikawa kabisa ndio sioni.
Mm. Naam.
Kwa hiyo mpaka leo ni miaka 9 niko, ni miaka 9 kiujumla niko sifuri.
Mm. Mm.
Na lingine namshukuru huyu alinipelekea hiki chombo kwa sababu nilikuwa mkimya wa muda wote wa miaka tangu mwaka wa 2000 na mpaka leo.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nampa shukurani kubwa sana, Mungu azidi kumzidishia neema na utaratibu wa shughuli yake.
Okay, na humo ndani sasa tumeweka mahubiri, unaweza ukayatumiaje katika kuwashuhudia majirani, kwa sababu kiu yako ni kuwashuhudia majirani.
Haya mahubiri yaliwekwa ndani yake wakati wa kujisikiliza mimi mwenyewe binafsi.
Ndio. Mm.
Ni lazima nijaribu kukaa sehemu wazi ili majirani zangu nao waweze kupata habari ya neno la Mungu.
Ambayo watu. Amina. Mm. Unadhani hiki chombo kitakusaidia?
Mimi naona hiki chombo kitanisaidia sana kwa sababu licha mahubiri menyewe pia na memory zilizoko zinanipa
Mm. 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 Hizo nyimbo hizo.
nyimbo mbalimbali za mashahiri.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo pia ni shukurani.
Mm. Basi tunashukuru sana Mzee Daudi kwa jinsi ambavyo umetoa shukrani baada ya kupokea hiki. Labda una jambo jingine lolote, kwa sababu Rombo Mission TV inatazamwa na watu wengi. Na
Basi mimi kiujumla langu ninaloelezea washirika wenzangu ni kwamba mimi jamii yangu ilinikana kwa ajili ya imani.
ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Maana wakati ambapo sikuwa nimeingia kwenye imani nilikuwa na ukoo.
Mm. Mm.
Sasa ukoo baada ya kuona mimi tena shughuli ya pombe sitishi, wakanikana kabisa, wakaniambia kama tena hakuna pombe,
Mm. Mm. Kutisha pombe ni kutengeneza pombe.
kama sitengenezi tena pombe hawako na mimi. Na wakakaa mbali na mimi kabisa, mke wangu akafa, wakakaa mbali kabisa wakiona litakalonitokea.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini Mungu alinisimamia.
Mm.
Mungu akanipa shemeji anajisikia, akanisaidia kuchukua maiti KCMC akarudisha hapa nyumbani.
Mm. Mm.
Na mimi pia kilichoko hapa nyumbani kidogo,
Kwa hiyo walikususia kwenye mazishi ya mke wako.
kilichokuwa hapa nyumbani kidogo, basi nikatoa pia kwa mashukrani, shukrani kwa majirani na kanisa.
Mm. Na kanisa. Mm.
Wale ndugu zangu walikuja tu wakanitazama, walifikiri nitauza hiki kiamba kwa kwenda kurudisha maiti.
Mm. Mm.
Wakaona kila kitu kaenda salama.
Mm.
Wakaja nirudia, wakaniambia sasa wewe utachoka sana.
Mm.
Utakaa mwenyewe huko ndani mwenyewe, watoto hawako na wewe.
Mm. Mm.
Ni vizuri sasa mkabidhi ndugu yako atengeneze pombe wanywe kwake ili waendelee kuwa na mimi na michango yangu ambayo nilishatoa wanirudishie.
Mm. Mm. Kwenye ukoo. Ndio.
Nikawaambia hilo siwezi.
Mm.
Kwa hiyo michango yangu yote nilichanga nikikaa nao miaka 16 ilibaki kwao, maana nilikosa namna ya kukomboa.
Mm. Mm.
Waniambia bila kutengeneza pombe hawanipi, na wakabaki nayo.
Mm. Unaiambia nini jamii ya watu ambao wanakuzunguka, wanaokutazama kuhusiana na imani ya Waadventista wa Sabato?
Hawa wanaonizunguka mimi nawaeleza kwamba wakikukana kwa ajili ya imani yako na usiterereke pale ulivyo, kwa sababu Mungu naye Lazima akae na wewe, kwa sababu nafikiri ni nani yule ambaye Mungu alimpa nani unabii akiwa tumboni kwa mama yake, nimemsahau.
Ndio. Eh. Mm. Mm.
Nijulishe ni nani?
Alipewa unabii akiwa tumboni?
Kwa mama yake ni nani?
Yeremia.
Yeremia.
Yeah.
Basi mimi nawaambia wote, nikawaambia kuna mtu anaitwa Yeremia, yeye alipewa unabii akiwa tumboni kwa mama yake. Hata akaenda kwa makuhani wakamtandika fimbo, lakini Mungu akamwambia wewe nenda tu.
Mungu alimwambia toka ukiwa tumboni mwa mama yako na alikujua.
Na alikujua. Basi nikawaambia hata mimi wamenikana wote, ndugu zangu wamenikana na majirani, kwa sababu mimi siwatengenezee tena pombe. Lakini mimi nakaa binafsi, maana ni hakika Mungu lazima anitazame, ana malaika zake wa kunitembelea.
Amina. Sasa si tutafikisha shukrani zako kwa muhusika, na nadhani pia hata yeye mwenyewe atafurahi kwamba alichokifanya kimefikia. Kwa hiyo tunapoenda kumalizia kipindi hiki cha kwetu, kabla ya mchungaji Baraka hajaongea kuuliza mambo mawili matatu, tunaye mzee wa kanisa ambaye ameshuhudia hili tukio, mzee David Mroso.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba katika jamii watu wenye shida mbalimbali wapo, lakini ndani ya jamii anayoishi si rahisi kuona kwamba kuna mtu yani, ila inapowekwa wazi kwamba ndani ya jamii fulani kuna mwenye shida, kuna watu ambao Mungu anao katika jamii inayozunguka jamii ndogo, ambao pia wanapoguswa na mambo ya jamii ndogo au mtu hata kama ni mtu binafsi, wanapoguswa wanajisikia hawana amani mpaka wameona kitu kifanyike kwa yule mhitaji. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru watu kama hao ambao wanaguswa na mahitaji ya watu ambao wamepungukiwa. Tunataka
Kwa niaba ya kanisa la Useri unaweza kusema
kwa niaba ya kanisa letu la Useri hatuna budi kumshukuru ndugu ambaye ameguswa na hitaji la mzee wetu Daudi na akaona kukaa kimya haimpendezi Mungu, akajitolea kumpa msaada huu.
Huwa mnafanya nini kuhakikisha mzee Daudi anapata haki zote za kiibada, kwenda kanisani kwa sababu haoni, lakini pia meza ya Bwana na vitu vingine?
Wakati wa siku za ibada huwa kuna watu wenye usafiri. Tulikuwa na watumishi wa serikali ambao walikuwa na vyombo vya usafiri, walikuwa wanajitolea kuja kumchukua hapa nyumbani na kumhakikishia kwamba amefika kwenye eneo la ibada na kumrejesha nyumbani. Na tunapoona kwamba kuna mapungufu, kanisa wakati mwingine linaingia kwenye ile bajeti ya kanisa, linamkodishia bodaboda.
Okay, basi tunashukuru. Tunashukuru sana mzee wa kanisa David Mroso kwa huduma mnayompatia mzee, na hata sisi ni mashahidi kwamba huduma hiyo mnaifanya. Sasa kwa wakati huu ambao tunaelekea mwisho wa programu hii fupi ya kumkabidhi mzee redio hii na kisha kuwekwa wakfu mikononi mwake, na nadhani hii ataitumia kwa ajili ya makusudi ya neno la Mungu tu, si vinginevyo, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe aliiomba. Sasa tunamwomba Pastor Baraka kama ana maneno machache, kisha atamwombea mzee Daudi, lakini pamoja na kuiombea redio hii iweze kufikisha kusudi ambalo mzee Daudi aliiomba, si kwa ajili tu ya yeye kusikiliza mahubiri na kujijenga nafsi yake, lakini anakaa mahali ambapo kama alivyosema majirani watakapopita watakuwa wanasikia. Karibu sana Pastor Baraka.
Asante sana Mchungaji Julius Temba kwa jinsi ambavyo umesimamia jambo hili na kulikamilisha. Na leo hii tunaona redio hii ikikabidhiwa kwa mzee Daudi, na bila shaka mzee Daudi atakuwa na namna nyingine ya kuendelea kumtukuza tu Mungu kwa kusikiliza nyimbo, lakini pia kwa kusikiliza mahubiri mbalimbali yaliyowekwa, ili anapoinuliwa moyo kwa ajili ya huduma hii, basi aweze kusubiri marejeo ya Yesu mara ya pili, akiwa na imani kubwa kupitia chombo hiki.
Amina.
Na hivyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutumia watu wake kwa moyo wa ukarimu. Na hivyo tunamshukuru mchungaji mwazini msaidizi wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Pardon Kikiwa kwa huduma hii. Mungu akubariki sana, tunakutakia baraka za Bwana. Mimi binafsi nimshukuru Mungu kwa ajili ya ukuu na uwezo ambao anaendelea kutenda kwa ajili ya watu wake. Tuwaombe wale ambao wana uwezo, kama ambavyo mzee wetu ameendelea kuomba huduma, basi tuendelee kutoa huduma si kwa mzee tu Daudi, lakini pia hata kwa wengine pia, wale ambao wataonekana kuwa na uhitaji, basi tuweze kutoa huduma, maana hata hivyo Biblia inatueleza ya kwamba tuendelee kuhudumiana sisi kwa sisi, na hilo ndilo hitaji la Mungu, kupendana sisi kwa sisi, lakini pia na kumpenda Mungu. Mungu awabariki sana wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji kwa kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki cha Rombo Mission TV kwa ajili ya huduma ambayo imefanyika jioni hii ya leo katika nyumba ya mzee Daudi ambaye anaishi tu yeye na kijana wake mtu mzima kabisa, akiwa anaendelea kumpatia huduma. Sasa kwa niaba ya kanisa na mtaa kwa ujumla wa Rombo, tutapenda sasa tuiweke redio hii rasmi mikononi mwake ili inapoendelea kutumika kwa ajili ya kazi ya kutoa mafundisho kwa majirani, lakini pia na wageni watakaokuwa wakija hapa, basi Mungu aweke mkono wa ulinzi, lakini pia hata wale wanaosikiliza waweze kupata ujumbe huu na kupata badiliko la kweli wa kujiandaa kusubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Na hivyo ninakushukuru sana, nikukaribishe tunapohitimisha tuweze kuomba. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupatia na tumefanya huduma ambayo umeiwezesha wewe kupitia watu wako. Nasi tunapoendelea kumtembelea mzee huyu, tunaomba neema yako ikamfunike. Na jioni ya leo tunaomba baraka kutoka kwako, tukikabidhi chombo hiki mikononi mwako, endelea kukilinda na kukitunza kinapoendelea kutumika kwa ajili ya mahubiri na nyimbo mbalimbali za kuinua moyo wa mzee Daudi katika kusubiri marejeo yake marejeo ya Yesu mara ya pili. Ninaomba ukakilinde katika usalama ulio mzuri. Lakini mzee huyu endelea kumbariki anaposikiliza ujumbe kutoka katika redio hii, na majirani wakaweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Zaidi sana tunaomba ya kwamba tuandae sote kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaposikiliza sauti yako kupitia vyombo, tufanye kuwa waaminifu na kuisikiza sauti yako kwa bidii tunaposubiri marejeo yako. Hivi ndivyo tunavyoomba na kuamini ya kwamba mzee huyu utampatia uzee mwema anapoendelea kusikiza sauti kupitia chombo hiki. Endelea kumbariki na kumpatia afya njema. Zaidi ya yote, endelea kumpigania kwa kila hatua, kwani tunaomba na kuamini ya kwamba hata kijana wake ambaye amekuwa naye na kwa msaada mkubwa akitoa huduma hapa nyumbani, endelea kumbariki katika kazi zake na kumpatia afya njema pia. Hivi ndivyo tunavyoomba na kuamini ya kwamba umetusikia na utaendelea kubariki hata majirani, kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amen.
Basi mzee Daudi, Mungu akubariki sana, na tutafikisha salamu zako kwa muhusika.
Asante, nashukuru mpata. Asante.
Kwa kweli ni chombo kidogo, lakini thamani yake ni kubwa sana.
Si nimekiona. Nimejipapasa. Nashukuru.
Thamani yake ni kubwa sana. Mungu akubariki sana.
Nashukuru. Nashukuru. Sasa ni tafadhali ni hivi, nitamuita huyu naye kaa naye msaidie kumuongoza namna ya kutumia hiki chombo.
Naam. Tutamuita tu, yuko karibu, tumeshamuona.
Haya.
Labda mzee mshike na mkono.
Muonyesheni tu namna ya kutumia chombo, namna ya kuzima.
Bwana akubariki sana.
Naam.
Bwana akubariki.
Asante.
Ni swala la wokovu, chagua uzima, usizubaishwe nazo.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo.
Rombo Mission